Kanisa kitambo, lakini nikasimama, lakini watoto wangu wamekuwa washirika wengi, mnanijua. No, kwa saa hii kuna shida nilikuwa nayo kidogo, nikajipata tu nimegonjeka kanisa. Mtoto amegonjeka, sijajua kitu imemhapenia, nikajikuta sina la kufanya, nilijipata tu nimekuja na nikapata nikiomba nafasi ya mtoto apone. Ikafika place mtoto akazidiwa mbaya sana, nikajaribu mpaka dawa za kienyeji zikalemea. Sasa ile ilifika mpaka mimi nikaona mtoto wangu anaenda. No, kitu ya kwanza kabla nifanye kila kitu nilisimama na pasta nikamwambia aombee mtoto juu niliamini kwa matamshi yake Mungu anaweza nikusikia pamoja nikishirikiana. Na venye nilikuwa kwa ile hali nikapelekwa hospitali, nikaambiwa mpaka madaktari wakaniambia mtoto imefika ile kiwango tunaaminia Mungu 50% ni wangu ama ni wa Mungu. Nikabaki nimesimama na pasta namwambia tafadhali niombee mtoto hata ajisikia kwa ICU. Sasa ilifika place hata mimi nikaamini nikaona mtoto wangu amerogwa. Aponi. No, nilikuwa najikuta baadaye naambia na pasta namwambia omba na mimi. Niombee tu, niliamini akisema akinena itatendeka. Na kama siku tatu mtoto wangu akakuwa amewekwa ICU, amuki, aoni, akuli, anyonyi, hata anioni mimi mwenyewe. Nilikuwa najikuta kwa maombi, napigia pasta namwambia omba na mimi, omba na mimi tena. Siku moja nikapata mtoto ameamuka. Ningetaka mtu wako karibu akuje aonyeshe venye mtoto wangu saa ile aliamuka alikuwa anakaa. Sasa huyu ni mtoto wangu. Venye nilipoongea na pasta asubuhi moja, niliamuka nikapata mtoto amekaa chini. Kama nimemwacha kwa hali ya siku tatu, hajai niona, hajai amuka, anaongezea kwa tu maji na madawa. Nilipata ni asubuhi moja nimeamuka nimelia na pasta nikamwambia sasa imenifika mwisho mapema sana 6. No, venye niliongea na pasta akaniambia mtoto ni wako. Nilirudi nikapata mtoto amekaa chini kwa kitanda. Hata madaktari wakaniambia ni maajabu juu mtoto hajapatikana ugonjwa, hajapatikana kila kitu, x-ray amepigwa, kila kitu imekataa, mtoto hana ugonjwa. Akasema ni dawa za kienyeji zimeharibika. Na sasa vile niliamini na nikaomba na pasta hiyo asubuhi, nitoka nje nikampigia kama niko kwa choo, nikamwambia hali imezidi ya mtoto, omba tu. Nilirudi nikapata mtoto amekaa chini. Nikampata ngozi inamwagika, kama ngozi ilikuwa inamwagika yenyewe. Hata kila mtu anaweza ona nilimpiga picha venye aliamuka. Na sasa kwa sasa huyu mtoto ndo huyu hapa, nimelala naye hosi, nimeamuka na Mungu aliona na mimi. Hapa Kristo na mama wawili tulikuwa nao walijificha pale katoto na wangu ndo huyu juu ya maombi ya pasta alimshikilia. Nashukuru sana, Mungu abariki kanisa. Na Mungu akinijalia neema mimi nitakuwa tu pia mshirika, nimeamini na